Arsenal on top of the table.
Makofi.
Manchester United On top of Chelsea.
Continue.
Mazagara, umeona venye tuliwashafanya kitu tena bwana.
Ah, washaribu maneno. Hii Arsenal bila set piece haiko kumbe. Sasa angalia, nilituma Crystal Palace. Enda ushike huyu kijana. Enda ushike wakati Wajago amechukua ali lead hapo juu. Sasa angalia, kila mtu ameshindwa kazi. Ndugu yangu pia siku hizi yuko. Ndugu yangu Man City nimetuma hapa. Niko nyuma kidogo, wewe enda ushikilie hapa haraka haraka. Ukuwe hata namba 2. Hakuna mwenye anataka kuwin sasa. Ati ni Manchester United na Arsenal inataka kuwin. Bournemouth hata ukiwa hapo sasa hao ndio katendeza, hao wameshikilia tu hapo. Timu kubwa ni Manchester United na Arsenal hata kutoa hapo. Itabidi mimi nimejitoa peke yangu, nimemtoa peke yangu. Ndio hakuna timu inataka kutoa Arsenal hapo juu. Sasa inabidi mimi ni timu sisi kwa sisi. Hakuna mwenye anataka kutoa hapo Arsenal hapo juu. Hata ndili na yeye. Sisi kuna Nottingham. Na Nottingham washakanyaga kwa kichwa. Nilikuwa nadhani Sinda hii, Sida hii. Amekuja hapo kufanya mambo yake bana, kuna ile timu hakuna. Nottingham nitaua. Shida sisi hizi hata. Shida ni Mbeumo. Mbeumo na kiona neti ni hivyo. Anachanganyikiwa, kiona neti ni kufunika tu. Ni kufunika kufunika. Alafu tuko na goalkeeper sahihi. Alali. Alali. Nottingham nikipiga naingia 19. Nipiga Tottenham 22. Sasa kuluzi nilikwambia labda wait. Labda wait. Lakini sasa tunaangalia game ya Real Madrid sasa hapa. Tushaua mtu jameni. Tumeua mtu mapema. Oh.
Sasa Arsenal hizi ni mambo gani sasa? Lakini tunajua timu ya mademu huko wanauliwa. Eze sasa anafurahia kufunga wenzake sasa. Ame invent kung fu sijui ni nini hizo. Na hizi set pieces zenye tunajua kuna pali mtaenda. Arsenal wanashindanga game zote, lakini ikifika ni season inaisha, kikombe washikangi. Ni kama ukiingia kwa supermarket uambie upate mtu wa Arsenal akokosaidia kikombe. Unaambia kijana toka hapo. Hizi ni nini hizi?
Si za kutegemea ati oh Crystal. Hii mambo gani hii Crystal Palace? Unatunyima furaha. Tulikuwa tuseme hii weekend ni Manchester United pekee inashinda. Tuseme hii weekend ngoje tu Manchester United. Kila mtu angoje Manchester United itampiga. Mambo gani unapea Arsenal furaha? Anyway, tunajua Arsenal huko juu inajibamba. Tunajua Arsenal huko juu tu inajibamba. Huko juu wakiwa huko juu we are safe. Arsenal ikiwa huko juu we are very much safe because it is what it is. It is what it is. Huko Arsenal ikiwa huko juu we are much safe. Nataka kuambia hivi, huyu kijana huyu hata siku hizi amesahau kufunga mabao. Huyu siku hizi amesahau hata hajui kukimbia. Siku hizi ni mzito tu, hata boli inamshinda mbio. Umeona hata boli, hata defender tu yule si ni Gueye anamshindanga mbio. Eh? Au huyo siku hizi hawezi funga. Ati oh Gyökeres, oh Mask. Huyu kijana baraka hadi amesahau ati Saka. Oh Saka hata haoni kitu, Saka ni movie tu. Oh. Hata kuambia hivi, sio mkaeni huko juu mjibambe leo for now for a while juu ili ligi hauwezi beba. Juu hamwezi beba. Hata unajua Arsenal haiwezi beba ligi. Arsenal can never beba the league. Can never beba the league. Wewe Arsenal ibebe league. Ulisikia wapi? Ati Arsenal wapi? Ulisikia wapi? Kwenda huko wewe ati Arsenal.
Yaani mi niko tuna swali moja hapa ya ujinga, wacha niulize. Hii Crystal Palace ndio ilichapa Liverpool? Hii Crystal Palace ndio Liverpool ilishindwa kuichapa? Sema tu kweli. Mimi nimeishika, nimepiga tu moja kudingili na nimetulia mimi kama Arsenal. Na nimeamua hapo juu ya table na kaa bila wasiwasi. Eberechi Eze, okay, alichoose asi celebrate which is okay. Lakini umeona hiyo bao yake? Oh, umeona bao ya Eberechi Eze? Oh, yani niambie, oh, umeona bao ya yani sisi Arsenal tumebarikiwa, hii season ni yetu. Unaget, hii season tulibarikiwa mapema, tunachukua hii kikombe. Na hii season ni kama naona hii kikombe tunachukua mapema. Already ndio Man City imeshafanya mambo yake, washagaragazwa huko. Sasa Arsenal tunaenda tu. Sasa unajua mafans wa Arsenal, wacha niwaambie kitu moja. Tusisikize watu, wachana nao watu. Hatujali venye tunashinda game zetu, hata kama ni set piece, hata kama ni sijui ni kona, bao zetu zinatoka kwa kona, ati hatuchezi mpira mzuri, hiyo ni shauri yao. Sisi kitu ya muhimu ni ngapi? Point 3 kwa meza, Point 3 kwa table, hiyo ndio kitu ya maana. Na Eberechi Eze, huyu kijana abarikiwe. Crystal Palace walitupatia Eze, wakasema Eze enda uchukue ligi, Eze enda uchukue Champions League, Eze enda uchukue FA na Arsenal, Eze enda uchukue Carabao na Arsenal. Kwani wenya nini?
Tuliwaambia mapema, hii ni unajua tumewin mpaka tumezoea. Sisi watu tuna win ati on to the next match sasa. Next ni Carabao. Carabao tumesema wale vijana wako na scholarship ndio wapewe hiyo game wacheze na watawin walete Carabao hapo Emirates Stadium. Sisi yani hatuwezi kaa tukijigamba kusema sisi ati Crystal Palace tunajigamba nini? Wewe tukikupata mtu wa Arsenal unajigamba ati tumepiga Crystal Palace. Tunakubana for the next 3 matches. Utapata burudani, utapata raha. Yaani hiyo ni ile kupiga piga tu.
Hiyo ni sosa, hii ni appetite tunatafuta ya kushinda hizi vitu. Hizi ni appetite. Na siku nyingine tusipate timu ndogo ndogo kama hizi bana. Wewe.
Sasa na mnashinda muende wapi? Mimi nilishawaambia mapema ache kikombe ni ya Manchester. Mbona muendelee kushinda? Mna defend hadi 90. Nyinyi Arsenal mna hiyo nafasi ni yetu hapo juu. Manchester United tunaikujia hata kama mmeshinda. Nyinyi. Alafu Manchester City mnapiwa na timu ndogo kama hiyo. Anyway, timu ni hii, timu ni chamu, timu ni Manchester United siku zote, au sio?
Ichi Eze ameamua kuchoma shule. Eh? Hii shule ameichoma mapema. Eh? Nyinyi mnashinda mkisema okay, mnasoma ati kona zetu, mnasoma set piece zetu. Wacha tuwaambie, nyinyi endeleeni kusoma set piece zetu. Sisi tunafunga tu bao moja tunatulia. Tutapiga 20 corners but bao moja ndio tunafunga. Eze aliamua kusoma shule. Unaget? Sasa mimi nawaambia sisi kama Arsenal sisi tushashikilia hapo juu. Na hii paka Mei hatutoki, hata mfanye nini hatutoki. Paka Mei tunakimbiza hii kitu hadi Mei. Eh? Hii kombe tumechukua mapema. Man City ndio hiyo amefanya mambo yao. Sisi tunapiga mtu mmoja kudingli, tunaweka basi, tunaweka ukuta, kila kitu. Nakwambia kufikia saa hii hakuna timu imetupiga any shot on target. Sisi Arsenal ni timu kubwa. Hii kombe tunachukua ama tuchukui? Tunachukua ama tuchukui? Tunachukua. Eberechi Eze, kwani wenya nini?
Mi nayo nitaishi kuambia Arsenali hubamba mafala. Ni sawa mko lonely at the top, ni sawa pigeni kelele venye mnataka, but at the end of the day tunajua how it will end. At the end of this journey tunajua how it will end. Ni sawa mnacheza poa, ni sawa mko lonely at the top, ni sawa, but tukiwatia Szoboszlai mnashuka hapo vibaya sana, mnashuka hapo chini. Anyway, nyi safisheni tu hapo juu, safisha kila mahali. Mi nayo nashanganga tio ndovu iko top of the table. Ni ndovu za kwenyu zinakuanga top of the table? Ni ndovu gani hiyo ushaiona ikimalizia ati iko hapo juu? Ndovu itaanguka hapo very very soon, na hapo kutoka ikishang'oka. Anyway, ni sawa, furahieni tu, but at the end of the day we will have the last dance.
Hey bana, kukazia hii Arsenal imekuwa noma bana. Mimi nilikuwa napiga hesabu zangu rahisi. Leo Crystal Palace wanishikia Arsenal, next game ni win. Lakini niona venye wamefanya sasa. Bao moja kudingli. Hey Arsenal. Bana, si hata mwanze kupiga bao nne kama Man U venye wanapiga basi. Kama nyinyi wanoma, msifunge timu bao moja, fungeni timu bao nne, bao tatu kama Manchester venye inafanya sasa. Wewe. Sasa.
Sikatai Arsenal wamewin, sikatai, lakini shida ni can you keep up the pace? Can you keep up with the same spirit till the end? Eh? Anyways, nyi endeleeni kushow off, lakini tunajua by the end of the day hakuna EPL mnabeba, hakuna. So nyi endeleeni tu kuimba hapa sijui lonely at the top, lakini by the end of the season, Mnatoka hivyo, mnatoka tu na kuwa you participated in EPL. Ole wenyu.
Jasikia Arsenal wako pale juu.
Sasa unajua ndio shida ya Arsenal, mdomo mingi. Mimi hata hiyo kitu imenibo sasa. Sasa nashangaa hata wakiwa hapo ni game week 9. Na sisi huwa tunajua.
Hapo ni kuonja tu.
Hapo tu ni kuonja tu, ni viwanzi wanajibamba tu hapo juu. Juu kama mimi mwenye niko namba 9, so ameniacha na points 8. Wewe mwenye uko namba 5, wewe mtu wa Manchester, wewe si amekuacha na points ngapi? Si ni 5 ama ni ngapi? Hapo wanajibamba, hata nyinyi mnajua.
Peke yake.
Watawin game zote, lakini tukifika hapo game week 35 tutajua ligi ni ya nani. Nasikia wako na namba 2 hapo na Sunderland. Wacha tuone.
Wacha wazoze dakika 2.
Hapo na Sunderland hapo mimi nakwambia si wako na Granit Xhaka. Granit Xhaka kwani alikaa kwa Arsenal miaka ngapi akiwa hapo namba 2?
Kichapo ni ile ile.
Mimi hata inishtui. Si hata Man City wame lose.
Arsenal 1, Crystal Palace 0. Eze ameamua kuchoma shule, lakini kuna kitu nataka tufanye rematch na Arsenali. Kuna kitu tunataka kuona sisi kama Manchester United, tunaomba rematch na Arsenali, hivyo tu ndo tunataka, na kitu tunajua ni ati Arsenali wametushikia hiyo position 1, hapo ndo tunakuja, hiyo ndo yetu. Premier League si ndo tunachukua, hata washikilie hapo hadi February, January hapo, kutoka hapo Manchester United.
Bwana Eberechi Eze tu kubaliana hivi kama Arsenal Timbwakala. Timbwakala tulisema Eberechi Eze kama ni kufunga funga second half. Unachoma shule first half jamani. Unachoma shule na principal na vitabu na exam. Watu wanafanya aje Jesma? Watu watafanya aje Jesma? Anyway, tuliwaambia bwana, raundi kupiga Arsenal maybe munju. Kupiga Arsenal maybe picha. Eh? Tuko juu ya meza tayari. Tayari tuko juu ya meza. Eh? Timu ni hii. Timu ni hii. Na ukiona ingine nyekundu, wajua hiyo ni punda bwana. Eberechi Eze. Kwani iko nini?
Sisi hatuna shida na Arsenal wakiwin, acha wawin. Sisi shida yetu inakuja hapo kwa vikombe.
Bora wasiguse vikombe, vikombe nayo wasiguse. Anyway, hii kierere Arsenal itaenda hadi lini? Juu kuna timu zingine sasa hapa tunajipanga polepole. Imagine hata mtu atabeba hiyo kikombe ya Premier League hayuko hata top 4. Imagine hayuko top 4. Na hata watu hawashtuki Arsenal wakiwin. Watu wako sawa. Watu wanafurahia Arsenal wakiwin. Juu tunajua matokeo ni yale yale. Si hawa wanajibamba hawa. Si kwa hii ligi wanajibamba.
Bwana Arsenal tumewin, na mimi kuna kitu bwana nataka kusema tafadhali. Kama bado hiyo kikombe ya EPL iko hapa Kenya, nimeona Ruto alikuwa anaongelea Ruto. Kama bado kikombe hiyo ya EPL iko hapa Kenya, tafadhali hiyo kikombe iwekwe vizuri. Isitoke Kenya, kikombe iwekwe vizuri, si kama mfano Arsenal tuilinde. Juu kikombe inakuja Arsenal round hii. Inakuja Arsenal round hii, ifike Ruto. Kama kikombe bado iko hapa Kenya, isiende mahali. Hiyo kikombe ibakishwe hapa Kenya, isiende mahali. Si Man City wamepigwa. Si Liverpool haiwezi tufikia. Si hawawezi. Kama kikombe iko Kenya ibaki, isiende mahali. Hii kikombe ni yetu bwana. Hii kikombe ni yetu Ruto, kikombe iwekwe vizuri tafadhali. Kikombe ni
Kila mtu anaogopa Arsenal.
Arsenal tumeona wamepiga Crystal Palace bao moja kudingli.
Yes. One kudingli.
Utasemaje hapo?
Game Arsenal wanaweza kunishangaza. Hii mambo yao ya kufunga na kukanyaga nyuma tutaki bao ingie inanisumbua akili.
Yes.
Sasa lakini tumeanza tuma vijana waende washike Arsenal, ni kama watu wameshindwa na kazi.
Yeah.
But sasa itabidi sasa sisi wanaume, sisi kama Manchester United tuende tujishikie wenyewe kwa wenyewe.
Umesema ni kumundu kumundu.
Ni sisi kwa sisi sasa, ni team sisi kwa sisi. Juu sasa kila mtu anaogopa Arsenal.
Yeah.
Yes.
Arsenal in over 358 minutes.
Yes.
Hawaja concede bao hata moja.
Yes.
What do you think about defense Arsenal?
Defense ya Arsenal liko sawa. They are really trying. But ni ile ile tu kama last season. Arsenal ni ile ile tu team tu ya hiyo tu moja tu kama hata ya last season.
Yeah.
Yes. Kwani kuna tofauti? Si wamechukua tu wali lead kama Wajackoyah.
By Arsenal beating Crystal Palace, they have solidified their position in the number one pale Premier League rankings, ndio?
Yes. Yes. Yeah.
Unadhani kuna timu itawatoa hapo?
Ai, si ni Manchester United. Si ati nadhani ungesema aje? Unaona Manchester United ikawatoa hapo? Si ni Man United ikawatoa hapo?
Ebu tunga hiyo swali alafu ujibu.
Ah?
Tunga hiyo swali.
Sema hivi, unaona Manchester United ikatoa Arsenal hapo?
Aya, tupatie jibu sasa.
Si ni Arsenal, Manchester United pekee yake inatoa Arsenal hapo. Juu kila mtu ameshindwa.
Yeah.
Nimetuma mpaka ndugu yangu.
Yes.
Kumbe ndugu yangu amechoka, ni kama alikanyagwa shingo.
Yeah.
Si amepigwa na Aston Villa 1 kwa England pia.
For this Premier League race, iko very competitive.
Yes. Yeah.
Ni teams gani ungetaka kuona pale juu wakipambana humundu kumundu?
First of all, Manchester United nataka hiyo Arsenal. Nataka nionyeshe Arsenal tena hawezi. Mimi nibaki na Arsenal, achana na timu zingine unataka kutaja hapa. Hakuna timu nyingine inaweza sumbua Arsenal na Man U hapo. Man U ikipanda hapo juu anajua imeenda.
Yeah.
Si ndio? Si tukipanda hapo juu tujogging. Hiyo ijua imeenda. Season zote tukipanda hapo juu tukae hapa hata month moja hata 2 months.
Yeah.
Hata Manchester iko juu.
Yeah.
Imeenda hivyo.
Watu tunawaambia kuwa Arsenal kupigwa raundi ni ngumu. Na si kupigwa peke yake, Arsenal kufungwa raundi ni ngumu. David Raya amekataa. David Raya ni clean sheet back to back. Clean sheet back to back. Na madefender tuliwaambia raundi ni kubad. Raundi kutupiga. Maybe kura bwana Arsenal fans, Arsenal fans bwana. Mlale na viatu. Mlale na viatu. Another week on top of the table. Another week on top of the table. Furaha ni mingi. Hii furaha ni mingi bwana.
Uzuri tunajua timu haitabeba kikombe hii season. Mi sijataja timu yoyote, msinikujie. Ukisikia umeguzwa shauri yako. Mi sijataja timu ya mtu, lakini we know ile timu moja inajitumanga and ends up with nothing. Anyway, mtasema ni wivu, lakini mi sina wivu. Mi nangoja game zangu za weekend, timu yangu inifurahisha since imeamua kuwa source of happiness in my life. Yeah, the rest is none of my business.
Wagwena bado mko juu ya meza.
Bwana bado tuko juu ya meza bwana. Hii furaha ni mingi kwa watu wa Arsenal. Hii furaha ni mingi tugawie watu wa Chelsea hata hii furaha jamani eh? Yaani tumepiga Crystal Palace kudingli. Crystal Palace imepigwa kudingli. Na tuliwaambia sisi lazima tulale juu ya meza. Lazima tubaki juu ya meza. Na hii win bado. Hii win bado ni ya baba. Hii win bado ni ya baba. Na timu ni Bwakala. Timu ni Bwakala. Wako na bahati sana bwana. Eberechi Eze tuliwaomba. Ndio maana tujaingiza mkono. Lakini Crystal Palace mko na bahati sana bwana. Hii furaha ni mingi tugawie Chelsea kidogo.
Guys, we might need to accept that Arsenal are going to win the Premier League. They just don't concede goals. They're 4 points clear at the top of the league and 6 points clear of any top 6 side. I can't do this. And of course, it was former Palace player Eze. Let it all work out. I hate football.
So, you want to tell me that Arsenal has actually won 1-0 against Crystal Palace? Stubborn Crystal Palace that has always been holding us into draws, unnecessary draws. Now we have figured a way on how to beat them. Hey, this is our season. I am totally convinced this is Arsenal's season. Huh? The only thing that I'm not happy is that the bag of goals is not full. It has only got one goal. But who cares?
At the end of the day, what matters the most, did we win? Did you collect your 3 points? That's what we have done because we are Arsenal. Oh, and by the way, our enemies who came to hate watch, to see Arsenal lose, why did you waste your time? Why would you waste your precious time to see Arsenal lose? Lose what? We are not losing anything. Not this season. This season we are serious. Every team that we were getting draws against, every team that was frustrating us, we have figured a way on how to take them down. And you know why? Because we are Arsenal. Because we are the Gunners. And this is our season. Nimetembea sijaiona timu noma, timu noma kama Arsenal. Nimetembea sijaiona timu fire, timu fire kama Arsenal. Kama ni mbaya, ni mbaya. Sahi tuko mbaya. Arsenal.
Wagwena, umesema mwachilii meza.
Ai, mbona tuachilie meza? Bwana Arsenal tuachilie meza. Hatuachi meza bwana. Tuliambia maadui wetu kuwa sisi hata international break ende 5 months hatuachilii meza. In fact, win ya leo ni ya baba.
Straight up, Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it all out. Kenya, just the way we love it, how we keep it at. Kenya, we eat, sleep, Kenya, behave as Kenya. My sexy ladies know how to put it out. Kenya, how we rock it, how we bring it all out.